Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na msanii Jose Chameleone, msanii kutokea nchini Uganda katika jiji la Kampala. Msanii bana ameweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii, ametrend sana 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 sana. Na mimi nimeona acha niilete habari ya huyu msanii Jose Chameleone. Baada ya siku ya jana, ni jana naweza kuiona lakini nikashindwa kuwasogezea. Lakini leo nimesema lazima niwasogezee wanafamilia wa Tugeza Online muweze kuona kitu ambacho kina trend kuhusiana na Jose Chameleone. Jose Chameleone bana, au Josefu Kakinyonga. Joseph Kinyonga yeye bana, kwa bahati mbaya kuna bodaboda mmoja alikuwa anaendesha bodaboda yake na akawa amepita karibu na range, karibu na range ya huyu mwamba Jose Chameleone, na akawa amemkwangua kwa bahati mbaya. Baada ya kumkwangua akamuona huyu mshikaji bana hawezi ku afford kunilipa pesa. Hawezi ku afford kunilipa pesa, ikabidi mshikaji achukue fimbo aanze kumtandika viboko kweli kweli. Akamtandika viboko, lakini ukimwangalia bodaboda alikuwa anataka kurusha mkono. Yaani ukiangalia video nitakuwekea by the way, huwezi kuiangalia. Lakini ilikuwa ni bahati mbaya ambayo bodaboda aliweza kumkwangua mshikaji range yake. Just imagine range, alafu mtu anaikwangua bodaboda. Unajua zile speed zao vitu kama vile na kuriski maisha, huwa hawaangalii tunapita katika mazingira gani. Aliposhuka akashuka Jose Chameleone ndo amekwanguliwa gari lake. Mshikaji akasema kwamba acha nikuonyeshe sasa. Akachukua fimbo akaanza kumtandika, lakini ukiangalia mshikaji ndo akawa anataka naye kidogo arushe mkono kwa mshikaji. Tuangalie kwanza video, alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments. Baada ya hii video kuwa imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Jose Chameleone akimchapa viboko huyu bodaboda. Kabla tuangalie video, wanasema kama msanii wa nchini Uganda Jose Chameleone amemtandika viboko dereva wa bodaboda baada ya dereva huyo kuikwangua gari yake aina ya Range Rover na kisha kumpa majibu ya hovyo baada ya kuomba radhi. Badala ya kuomba radhi, mshikaji yeye alianza kumjibu vibaya. Ndio chanzo cha mshikaji kuchukia, akabidi achukue fimbo na kuanza kumchapa kwa sababu aliona kwamba nianze kusumbuana na wewe, si kesi mahakamani wapi nini, ni vitu ambavyo haipendezi. Akabidi achukue tu sheria mkononi, akaanza kumchapa viboko. Kwa hiyo huenda nafsi yake iliridhika baada ya kuwa amemchapa vile viboko na akasema kwamba yes, acha kidogo nikufundishe adabu. Sasa baada ya kusema hivyo, Gigy Money akasema kwamba safi sana. Wanasema kwamba subhana, hata kama lakini sio kihivi jamani, kuna kesho pia. Wanasema kwamba wewe kwani mwalimu alivyokuwa anakuchapa hawakujua leo ila tulijifunza, so safi, rangi ni bei sana. Okay. Gigi anasema kwamba wewe kwani walimu walivyokuwa wanatuchapa hawakujua leo ila tulijifunza, so safi, rangi ni bei sana ya kupiga gari, ndio maana ameamua kumwadhibu mapema. Wasi kwamba adhabu kwa mtu anejua hawezi kukulipa, bora viboko tu na yeye ajisikie maumivu, kwa sababu hiyo gari kwenda kuipiga rangi ni gharama sana. Kwa hiyo ndo maana mzee baba aliamua kuchukua kiboko amchape. Kwa sababu bora viboko kuliko kulipa rangi ghali sana jamani. Bei ni kubwa mno, huwezi kuafford kugharamika kununua rangi ya hiyo gari. Wasema we sio boda wetu wa Bongo, angekoma huyo. Yani boda wa Bongo umtandike mwenzao hivyo, halafu anakuangalia aisee, subutu hiyo range lazima ingebaki imekuwa chapati. Kwanza wanajiaga faster, sijui wanatokaga wapi. Yaani wale washikaji wana ushirikiano sana wa Bongo. Mimi nishawahi kunikuta kwa bahati mbaya nimempamia boda kaanguka, halafu nikajifanya kuwa mkali. Yalionikuta jamani ni mdada huyu, boda boda anakuambia sio ilitokea wapi. Kwa hiyo manake alishuka naye akawa mkali. Sasa mwisho wa siku mambo yakawa ni kama ndivyo anavyosimulia hapo. Wasema hao boda boda hawana ushirikiano. Kwa huku kwetu rangi ingekwanguliwa mara 200 ya hapo, wangempiga kwanza na gari ingeisha. Watanzania wanajijua wao, wana misaada ya kijinga wakiwa na kikundi, yani bodaboda mwenzao apigwe viboko, halafu na wao wanamchekea tu anayepiga viboko. Kwa kweli hapo Jose angejutia kuja, ingekuwa ni kwetu angejutia kuja Tanzania. Okay. Kwa sababu hiyo boda ni mpuuzi tu, mimi anipige kama alivyo hivyo kizarau, I say siwezi. Sasa asijaribu kwa hawa boda wa kwetu wanaoambatana kama siafu, haki atakufa kabisa hiyo siku. Wanasema kwamba hao boda hawana ushirikiano. Yaani mnaacha mtu mlango wa gari upo wazi, halafu mwenzenu anapigwa na nyie mpo tu mmesubiria. Hamna ushirikiano kabisa. Aje kwa boda wa Tanzania atajua hajui. Wasema afu hao boda wengine nao ni wazembe tu. Anachapaje mwenzao? Atuulize sisi mabodaboda wa Tanzania tulivyo na ushirikiano. Unaona comments nyingi ni bodaboda wa Tanzania ambao wanapenda sana magomvi kama haya, wanapenda sana. Kwa maana yake issue kama hii ingekuwa ni kubwa mno. Sasa kama mimi naona vizuri, maana always boda wana haraka mno, wanajifanyaga wana haraka, afu sheria wanazivunja sana. Kwao hakuna traffic sijui. Wasema kwamba hadi Professor J amelike. Wasema unajichafulia sheria, unajichukulia sheria mkononi, kwani wewe ndo serikali? But ni vile tu kupenda na ni vile tu kupenda, anapenda tu jamani, ila sio vizuri kumchapa mtu kisa tu kakwangua gari yako. Kwa sababu mwamba naye ni mpuuzi, ni mpuuzi sana. Unampigaje mtu viboko mbele ya watu? Kwa sababu bora huyo katumia kiboko, ningekuwa ni gari yangu nilikuwa nampiga risasi ya matakol. Kwa sababu kwamba tuvute picha ya Rolls Royce ya Diamond imekwanguliwa rangi, itakuwaje sana kupiga risasi kabisa. Kwa sababu bodaboda wa kwetu huwezi gusa hata mmoja, wakuache hata askari, mbona wanaogopa boda guys jamani. Huku Uganda ni wapole kweli kweli. Wasema kwamba I still hate him for what he did to me. Wasema kwamba bora yeye mimi kuna siku kidogo jamaa nimbutue afilie mbali kabisa jamani. Amekwangua range na mitusi akanipa jamani. I say mimi siwezi kuvumilia. Asema mara anaenda kufa mbele ya range na baki. Abi hambo jamani, maisha hayako hivyo. Kwa nini umpige mwenzako kwa sababu ya vitu vidogo kama hivyo ambavyo unaweza ka afford kuvitengeneza? Wasema anajaribu bodaboda wa Bongo, kwanza angeibiwa, pili angepigwa yeye, tatu asingebaki salama. Wasema kwamba huyu angekuwa Bongo wakati huo unomchapa mchizi viboko, wahuni wengine wanakuwa vitu kwenye range alafu anapita kushoto. Tanzania nchi yangu naipenda kweli kweli. Wasema sio kwamba anajichanganya Bongo, angejua ajui. Sema tu huko ni wapole, lakini Tanzania angejuta kuzaliwa, angejuta kabisa kuzaliwa. Kwa nini kafanya hivyo? Bwana, wewe sijui una maoni gani? Wewe kwa mtaka kucheza step nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe.